Tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2021, hatimaye timu ya Simba wamekabidhiwa ubingwa wao mara nne mfululizo wa VPL mwaka 2020 2021. Mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar amelipua mazito katika uchambuzi wake wa jumbe mbalimbali. Kwanza amechambua kwa kusema hivi: Simba hatuwezi kupata ushauri kwa GSM wa namna ya kupata dili nono pale Azam Media. Lakini hakuishia hapo, akaandika tena hivi: ubingwa mara nne VPL, robo fainali ya Afrika mara mbili, vimepatikana kwa gharama ya shilingi bilioni 20, hatudaiani. Hakuishia hapo, akaendelea akasema back to back ni moja tu ya Al Ahly barani Afrika, hao wengine ni wapiga kelele tu, yani anamaanisha timu ya Simba. Lakini hakuishia hapo, akaambatanisha tena ujumbe unaosomeka hivi: mara tunakuja kugundua kuwa haya makato ya miamala tunawachangia mabingwa wetu wa kihistoria. Hapo anamaanisha timu ya Yanga. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema hivi: Yanga wenzangu tulieni na wahakikishia ndani ya siku chache nitakuwa nimeliiba hilo kombe lao. Nikipitia katika uwanja wa komenti, mashabiki wengi wamemshambulia mchambuzi wa soka Oscar Oscar. Kuna huyu anajiita Sadiki anasema alafu upewe uraisi, labda raisi wa ghetto. Kuna huyu anajiita Joisi anasema unateseka ukiwa wapi? Aziza anasema inakuhusu nini wewe? Othmani anasema kunguru wewe. Kuna huyu anajiita Hamidu anasema tunajua wengi wenu ni chawa tu, back to back mtajua wenyewe. Wilfred anasema Yanga back to back mwakani na kuendelea. Kuna huyu anajiita Mood anasema sawa takataka. Je, una mtazamo gani kwa uchambuzi huu wa Oscar Oscar kuhusiana na ubingwa wa VPL wa timu ya Simba mara nne mfululizo? Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.